Ilivyo ada, siku ya Jumanne huwa tunaangazia masuala yote yanayohusiana na afya, na siku ya leo tunakuwa tunatathmini ama tunaangalia miaka 10 Wizara ya Afya wameweza kufanya nini katika kuzuia ama kupunguza vifo vya mama na mtoto. Tukizungumzia vifo vya mama na mtoto, tumeona kwamba ni tatizo ambalo limekuwa likitokea na ama tunakuwa tunaona kila siku katika jamii zetu kwamba watoto chini ya miaka 5 ama vifo vya mama, kwamba hata akiwa mjamzito unakuta vifo hivi vinatokea sana. Nini tatizo na Wizara ya Afya wamefanya nini hasa kuweza kupunguza vifo hivyo? Mimi ni Tupo Kigwa ambaye nitakuletea mjadala huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini nikisaidiana na mwenzangu aliyeko Dar es Salaam Ahmed Ali. Lakini kwa upande wa hapa Mwanza ninao wageni ambaye ni Neema Mshana, yeye ni mratibu huduma ya afya ya uzazi na mtoto kanda ya Ziwa, lakini pia ninaye Cecilia Mrema ambaye ni mratibu huduma ya afya ya uzazi na mtoto mkoa wa Mwanza, ambapo tutaongelea vitu vingi sana, tutaongelea kwa undani juu ya swala zima la vifo vya mama na mtoto. Nini kitu ambacho kipo hapo katikati yake? Kwa nini tunakuwa tunazungumza sana vifo vya mama na mtoto? Lakini unaweza kushiriki pamoja na sisi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika Tuongee Asubuhi Show. Lakini hapo unaweza kuandika ujumbe wako ama swali lako ama hoja yako ambayo ungependa iweze kusikika hapa. Nikutake tu uendelee kuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho ambapo tutatia nukta. Natumaini tutaweza kupata vitu vingi sana ambavyo ungependa kuweza kuvifahamu na pengine ulikuwa unavifahamu kwa uchache wake. Karibuni sana. Na moja kwa moja nianze na Neema. Kwa nini tunakuwa tunazungumzia sana vifo vya mama na mtoto? Kwa nini hivyo?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa kusema habari ya vifo vya kina mama tunavizungumza kwa sababu hakuna sababu ya mama kuleta mtu mwingine duniani mama akafariki. Kwa hiyo kutokana na tatizo hilo ndio maana tunaona kwamba wakina mama tunazungumza sana habari ya vifo vya kina mama. Ya. Na ukiangalia swala la kupunguza vifo vya kina mama na watoto sio swala la serikali peke yake, ni swala ambalo tunatakiwa linaangaliwa kwa namna kubwa sana, kwamba serikali peke yake ama Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii peke yake haiwezi kumaliza tatizo la kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Kwa hiyo tunahitajika kushirikiana na vyombo vya habari kama nyinyi sasa hivi mnavyojikuta kwamba mnatoa elimu kwa namna moja ama nyingine ya kuelimisha jamii ni jinsi gani waweze kuchukua hatua za haraka, lakini pia ni namna gani waweze kuwahi hospitali ili matokeo yake tuweze kupunguza hivi vifo vya kina mama na watoto. Na kwa kusema ukweli, swala la kupunguza vifo vya kina mama ni swala ambalo ni mtambuka, ni swala kubwa. Kwa hiyo tunahitaji kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo viongozi wa serikali, wa kisiasa, lakini pia hata ngazi ya jamii na familia kwa ujumla.
Na hapo mama anakuwa, ambao sasa tunamzungumzia mama, anakuwa anakosea wapi mpaka kwa sababu vifo hivi haimaanishi kwamba vimetokea tu mama anafariki. Lazima kuna chanzo ambacho kinasababisha yeye afariki na mtoto pia kupoteza maisha. Unadhani hapo tatizo linakuwa liko wapi hasa?
Asante. Unajua mama kupoteza maisha ni kitu cha rahisi sana kama mama atakuja hospitali amechelewa. Kwa hiyo tatizo mara nyingi linakuja kwamba pale ambapo akina mama wanakuja hospitali wakiwa wamechelewa. Lakini kama mama atakuwa amewahi hospitali mapema, lakini kabla ya kuja hospitali kuna hatua ambazo mama mjamzito huwa anapitia. Kwanza kabisa kujitambua kwamba ni mjamzito, unatakiwa uwahi kliniki mapema. Na unapowahi kliniki mapema ni muda ambao wataalamu wanapata nafasi ya kuweza kukufuatilia ujauzito wako, na hata kama kutakuwa na tatizo inakuwa ni rahisi kulifanyia matibabu ya haraka zaidi.
Na hapo sasa tunaangalia miaka 10 ya serikali yetu, wamewezaje kuweza kupunguza vifo hivi vya mama na mtoto hasa kwa hii miaka 10 ambayo imepita?
Ya, kama nilivyosema kwamba serikali peke yake haiwezi kupunguza hivi vifo vya kina mama, lakini kwa kushirikiana na vyombo vya habari, lakini pia kushirikiana na wadau mbalimbali kutoka ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, familia mpaka jamii kwa ujumla. Hii inaweza ikafanikisha kabisa swala zima la kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Na tukiangalia kwa takwimu ambazo tunazo sasa hivi za serikali inaonyesha kwamba vifo vya kina mama vimepungua. Ukiangalia tangu mwaka 2005 Vifo vya kina mama vilikuwa 578 kati ya vizazi hai 100,000. Lakini pia ukiangalia kwa sasa hivi tumeweza kupunguza vifo mpaka kufikia vifo 432 kwa vizazi hai 100,000. Kwa upande wa watoto chini ya miaka 5 kwa mwaka 2005 vifo vimeweza kupungua kutoka 112 kwa vizazi hai 100,000 mpaka kufikia vifo 81 kwa vizazi hai 100,000. Na ninaposema vizazi hai 100,000 ninamaanisha kwamba ni katika watoto waliozaliwa hai 100,000 basi watoto 81 ndio wanaopoteza maisha.
Maisha.
Lakini kutokana na takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha sasa hivi tumeweza kufikia vifo 54 kwa vizazi hai hivyo 100,000. Kwa hiyo tuna mafanikio makubwa kwenye eneo hilo, na kwa upande wa vifo vya watoto chini ya miaka 5 tumeweza kufikia lengo ambalo serikali ilikuwa imejiwekea. Lakini kwa watoto wachanga napo tunaona kwamba kwa mwaka 2005 tumeweza kupunguza vifo kutoka 32 mpaka kufikia vifo 21 kwa vizazi hai 100,000.
Na nije kwako Cecilia, tunaangalia mama mjamzito na VVU ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, sio kama vinaenda sambamba sana, lakini unakuta kwamba ugonjwa upo. Lakini hebu tuongelee mama mjamzito, ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinazingatiwa sana ambapo anakutwa na virusi vya ukimwi?
Asante mtangazaji, nishukuru kwa nafasi hii. Lakini tukienda moja kwa moja kwa wamama wajawazito na mikakati ya kuwasaidia hawa wakina mama wasimwambukize mtoto akiwa tumboni. Kwanza kabisa, ili mama asiweze kumwambukiza huyu mtoto, lazima mama ajitambue mapema akiwa mjamzito. Hii kujitambua mapema itamsaidia na yeye kuenda kliniki mapema. Akifika kliniki kuna vipimo ambavyo vinatakiwa. Na mojawapo ya vipimo ambavyo vinatakiwa ni vipimo vya kupima virusi vya ukimwi. Na vipimo hivi vinafanyika ili kuweza kumgundua mama mapema. Akishagundulika, anaweza kupewa dawa au matibabu ya kumwezesha yule mtoto akiwa tumboni asipate maambukizi, lakini hata mtoto akiwa anazaliwa asipate maambukizi, hata mtoto akishazaliwa basi akiwa ananyonya asipate yale maambukizi. Kwa hiyo kikubwa sana kinachoangalia ni mama tu akijitambua ni mjamzito, akienda kliniki, akipimwa, akikuta ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, anaanzishiwa dawa moja kwa moja bila kuangalia kigezo kingine chochote. Kigezo ni kwamba ni mjamzito na amepimwa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi anaanza dawa kwa ajili ya kumzuia yule mtoto asipate maambukizi.
Na upimaji huo ni hiari ama ni lazima?
Na upimaji huo kwa wakina mama wajawazito tunasema ni hiari, lakini jamii imehamasika kwa kweli. Jamii imehamasika sana. Yaani wakina mama sio kama kule mwanzoni kwamba akienda mhudumu anaanza ni mwanzieje. Lakini kwa sasa akifika mhudumu anamwambia tu umekuja ni mjamzito, lakini tuna kipimo hiki na hiki na hiki na hiki. Mama sasa hivi wanakubali. Tena akikosa kile kipimo kwenye kituo husika, anakwenda kukitafuta mwenyewe kwenye kituo kingine ili tu aweze kupima. Kwa hiyo wakina mama wamejua kuna umuhimu, hata kama yeye ana maambukizi, lakini kuna umuhimu huyu mtoto aje basi aishi asipate maambukizi. Na kwa sababu kuna njia au kuna matibabu ambayo yanasaidia huyu mtoto asipate maambukizi, basi wamehamasika. Wanaona hakuna sababu ya mimi kukaa na mtoto tumboni alafu aambukizwe, na wakati hospitalini au kwenye vituo vya kutolea huduma kuna msaada ambao unaweza ukasaidia mtoto wangu akazaliwa bila maambukizi na akaishi. Ndio.
Na ni